Moja kitu ambacho unatakiwa kukielewa na cha muhimu sana katika maisha ni kwamba kila mwanamke ana uwezo wa kipekee sana ambao wanaume hawana. Na uwezo huu kama mwanamke akiujua, anaweza akautumia kufanikiwa katika mambo mengi sana katika maisha yake. Leo nataka nikwambie aina tatu za uwezo wa kipekee ambao mwanamke anao na anaweza kuutumia kwa namna ya tofauti sana na akafanikiwa katika maisha yake. Aina ya kwanza tunaita intuition power, au unasema ni ile nguvu ya kujua vitu bila kutumia milango ya kawaida ya fahamu. Unajua mwanadamu wa kawaida ana milango mitano ya fahamu. Tunaweza kuhisi, tunaweza kuona, tunaweza kusikia, tunaweza kuonja, tunaweza kunusa. Hiyo ndio milango ya kawaida ya fahamu. Lakini mwanamke tunasema ana mlango wa sita wa fahamu ambao tunaita intuition power. Uwezo wa kujua kitu bila kuwa na ushahidi unaojitosheleza kwa mazingira yaliyotuzunguka. Hii ndio maana kwa watu ambao katika mahusiano, hasa kama mume na mke, unaweza ukakuta mume anakuja na rafiki nyumbani au anaenda sehemu fulani, mke wake akamwambia, hapana, huyu rafiki yako naona kama sio mtu mzuri hivi. Lakini ukimuuliza kueleza sababu za msingi, anaweza asiwe na sababu za msingi za kueleza kwa sababu hana ushahidi. Au anaweza kukwambia, hii biashara nafikiri ngoja kwanza tusifanye kwanza. Wewe unataka uelewe, kwa sababu kwa mfano mwanaume kwa kawaida anataka apate logic, aelewe, mueleze kuhusiana na ushahidi ulionao. Kama una ushahidi anaona kama hauna sababu ya msingi ya kumwambia. Lakini mwanamke mara nyingi anakuwa na uwezo wa kuwa intuitive. Anaweza kuwa na intuition fulani. Anaweza kuhisi kitu bila kutumia milango ya fahamu ya kawaida. Kwa hata mwenyewe anaweza asiwe na ushahidi, lakini asema tu hapana, sijui ni kwa nini, lakini najisikia hiki kitu sio kizuri. Sasa huu ni uwezo mkubwa sana, unaweza ukautumia kwenye biashara, unaweza ukatumia kwenye kazi. Na wewe kama ni mwanamke, manake unapohisi kitu jaribu kuuisha, kufanya ule uwezo ufanye kazi ndani yako. Watu wengi sana wanapokuwa na uwezo huu wanauua ndani yao, kwa sababu inapotokea ule kitu kimewaambia, wanaacha kukizingatia. Sasa kinachotokea ni kwamba ukiacha kuzingatia mara kwanza, ukiacha kuzingatia mara pili, ukiacha kuzingatia mara tatu, baadaye ule uwezo unakufa kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo moja ya nguvu ambayo mwanamke anayo ni kuwa na intuition, kuweza kuhisi vitu au kuweza kuona vitu katika mazingira yasiyo kawaida, bila kutumia milango ya kawaida ya kifahamu. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama ni mwanamke, mwanamke unaweza ukautumia. Lakini kama una mke au una mtu ambaye unaishi naye anakushauri katika namna, unaweza ukamsikiliza kwa namna fulani, na ukijifunza inaweza kukusaidia sana kukuepusha na mambo mengi sana katika maisha yako ambayo yanaweza kaleta madhara. Hii ndio maana kila mwanaume anamhitaji mwanamke. Jambo la pili au uwezo wa pili ambao mwanamke anao tunauita ni incubation power. Incubation power ni uwezo wa kulea, uwezo wa kufanya kitu kukikuza mpaka kikaleta matokeo. Hii ni rahisi sana kuelewa. Ndio maana unakuta kwa mwanadamu, mwanamke ndio amepewa uwezo wa kulea mtoto ndani. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kupokea mbegu na kuikuza iwe kubwa zaidi. Ukienda kwa mfano kwa wanyama au hata kuku, jogoo akishapata koo, akishamaliza kazi zake, kinachofuata nini? Mama yule kuku anataga, ndio anaelea na vifaranga atakuwa nao, ndio atawatafutia chakula. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amepewa nguvu ya kulea kitu kidogo na kukikuza kije kuwa kitu kikubwa. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mwanamke anaweza kuatamia wazo na kulifanya likawa kubwa sana. Kama unataka kujenga kitu kikubwa katika maisha yako, unahitaji mwanamke wa namna hii, unahitaji awepo namna hii. Lakini mwanamke mwenyewe akiamua kufanya, ana hiyo nguvu ya kukuza kutoka kitu kidogo kuwa kitu kikubwa. Ni rahisi sana kuelewa jambo hili. Ndio maana mtoto katika familia akiharibikiwa analaumiwa mama, lakini akifanikiwa anasifiwa baba. Kwa nini? Kwa sababu mama ndiye ambaye ana nguvu ya kushape maisha ya mtoto. Kwa tafsiri yake ni kwamba mwanamke yeyote unatakiwa ujijue kwamba una nguvu za kulea. Kwa wakati mwingine mwanaume anakuwa tu na wazo ambalo bado halijakaa vizuri, anakuambia tu nataka kufanya biashara fulani, nataka kufanya jambo fulani. Mwanamke kazi yake ni kulilea lile wazo na kulifanya li take shape mpaka alizaliwe, kama ambavyo anapewa tu mbegu lakini anakuza mtoto mpaka anazaliwa mtoto ambaye yuko mzima na viungo vyake. Hiyo ni nguvu ambayo mwanamke anayo na wanaume hawana. Jambo la tatu au nguvu ya tatu ambayo mwanamke anayo tunaita ni motivation power. Nguvu ya kutoa hamasa, nguvu ya kumfanya mtu aendelee mbele zaidi. Ndio maana wanasema kwa Kiingereza, behind every successful man there's a woman. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana mwanamke aonekane katika mstari wa mbele, lakini yeye ndiye ambaye anafanya huyu mtu afanye kwa bidii. Ndio maana hata kwenye vitu mbalimbali ambavyo wanaume wanafanya, mwanaume yote yule akiona kuna wanawake kama ni mashindano, atajitahidi akimbie, afanye vizuri, kwa sababu ile shamra shamra inakuwa ni inampa hamasa. Kwa kawaida wanawake wanatoa hamasa kubwa sana. Wanaume wanafanya vitu vingi sana ili tu kuonyesha mbele ya wanawake kwamba wao wana uwezo. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini wanaume wanatengeneza six pack? Ni kwa ajili yao?
Sio kwa ajili yao, wanataka kuthibitisha kwa mwanamke. Kwa nini? Hamasa wanayopewa. Kwa mwanamke anaweza kuhamasisha. Mwanamke anaweza akamfanya mume wake au mtu wake au mwanaume mwingine anayemzunguka akamfanya afanikiwe au asifanikiwe. Anayo hiyo nguvu katika maisha yake. Ndio maana anaweza kukutana na mtu ambaye hana mwelekeo katika maisha yake, lakini akamfanya huyu mtu awe na mwelekeo mkubwa wa maisha yake kwa kumtengeneza upya, akaongea vitu ambavyo vinamfanya huyu mtu ajione ni mtu wa maana sana. Ndio maana ni muhimu sana wewe kama mwanamke usiongee tu maneno ya kawaida, usiongee tu maneno ya kukatisha tamaa, usiongee tu maneno ambayo yatamfanya mtu ashindwe kuendelea mbele. Unaweza kupandikiza mbegu ya kufanikiwa, unaweza kupandikiza mbegu ya mtu kusonga mbele. Kwa hiyo tunasema hata mwanaume kama ameishiwa, amechanganyikiwa, hawezi kufanya chochote, mwanamke anayo nguvu ya kumuinua kutoka pale alipo kwenda kule ambako anatakiwa kuwa. Hii ni nguvu ambayo unayo ambayo mtu mwingine hana. Ndio maana katika utafiti sasa hivi imeonekana kwamba makampuni mengi sana makubwa duniani yamewafanya wanawake kuwa wa viongozi wa department za marketing, kwa sababu wanasema ukimchukua mwanamke ukampeleka kufanya negotiation, majadiliano na mwanaume, kwa hakika mwanamke ana ushawishi mkubwa sana ambao mwanaume atashindwa kukataa. Ningependa uniandikie hapo chini. Je, unafikiri kama wewe ni mwanamke, unafikiri nguvu hizi unaweza ukazitumia kufanya nini? Na pengine kama wewe ni mwanaume pia unaweza ukaniandikia, unahisi nguvu hizi umewahi kukutana nazo katika maisha yako? Nami nitakufuatilia kwa kile ambacho utaandika. See you at the top.